Kumbuka, jino ni mfupa tu, na hata adui yako anaweza kukuchekea pale anapotaka kukufanyia jambo baya.
Unachokimaanisha ni kwamba mitandao ya Kajitulizeni Police Station ilikuwa hacked, si ndivyo unavyoniambia?
Lakini kwa nini unataka kunijua? Si ufuate lililokuleta?
Ni kipi kilicho rahisi, jina ama mahali unapotokea?
Niamini nikwambiayo, kwa sababu hii ripoti naamini kabisa ilitumwa, lakini kuna watu walihack.
Sergeant, natamani nikuamini lakini nashindwa.
Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Jeraha.
Nilirukia silaha yake nikamshoot mara kadhaa kwa kifua chake. Huyo hapo kwa hapo akawa marehemu. Kisha kwa utaratibu nikamshikisha ile silaha kwa mkononi mwake.
Lo, hapo inaonekana ulikuwa umekafunga. Lakini kwa nini ukamshikanisha bunduki mikononi mwake?
Hiyo ni kwa ajili ya usalama wangu.
Kivipi? Wah, kama hivyo ndivyo ulivyofanya, basi ni sawa, nakupa saluti Madam Lulu. Lakini huyu mpumbavu Sergeant Paul nitafanya nini ili nimkabili na sina silaha?
Jackie, bado ni mapema kuvunjika moyo. Hata moyo ukikinai, mavi hula.
Naomba msaada wako ili niweze kumkabili SP.
Yaonekana huyu SP anajisikia sukari sana, maana kwa muda mrefu nimekuwa nikipata malalamiko kuhusu yeye.
Kama unaona naweza saidika, basi naomba unisaidie.
Usijali, hilo ni jambo dogo.
Kama kwako wewe unaona ni jambo dogo, basi nisaidie mimi.
Karibu sana madam, maana ni maajabu sana kukukuta hapa, kwa sababu ni muda mrefu mno kabla ya kukuona.
Ni kazi tu, nimerudi nyumbani kujenga taifa. Vipi, mwaendeleaje hapa?
Hapa tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri na tuko imara kabisa kama vile nyuki wanavyolinda asali yao. Lakini pia nimekuwa nikikupigia pigia simu ila upatikani kabisa.
Mara nyingi huko ninakofanya kazi mawimbi ya mawasiliano huwa chini, kwa hivyo kupata mawasiliano inakosekana. Lakini vipi hapa kazi inaendeleaje?
Ni kama nilivyokuambia tu, hapa tuko imara kama simba na mambo bado ni yale yale, forward ever backward never.
Ni vyema kama bado mko ange. Inspekta yupo?
Madam, wewe si unawajua hawa wakubwa bana, Hawa kurauka kazini huwa ni nadra sana. Saa hii inspekta mtarajie kama saa 6 hivi, ama hata labda asije kabisa.
Kajitulizeni raha jamani. Yaonekana Zainab amemtuliza.
Ah, wapi Zainab.
Zainab analipi basi?
Mbona?
Najua utashangaa sana kuniona leo nimekuita hapa.
Acha mimi, hata wewe. Natumai ungekuwa na dukuduku moyoni. Hata hivyo, bila shaka natumai kila kitu kiko sawa na kiko shwari.
Kabisa. Nimekuita kukujulisha kwa malalamishi yenu yamefika kwa ofisa mkuu.
Madam. Hapo mimi naona wafanya kulitafuna tu. Na ndio wewe utalimeza hilo. Haya. Kwani ulikuwa wamaanisha malalamishi yapi tena haya?
Ilibidi mimi nitoke hapa guu kwa guu mpaka kwa Inspector Biro kumwambia tabia zote za Sergeant Paul. Na nilivyomuona alikuwa anakaa ni kama hajui chochote.
Okay.
Na nilivyomueleza alishangaa sana.
Okay. Polisi. Ati polisi. Polisi ni mtu wa kuaminika kweli? Hata akawa ni ndugu yako atoka nitoke, huwa haaminiki. Lakini hata hivyo natumai kwamba akupa jibu zuri kuhusu Sandra.
Ndiyo, alinipa jambo nzuri na akaniambia kuwa mambo ya Sandra inashughulikiwa.
Yeah.
Kwa hivyo nilikuwa nataka uambie wenzako kuwa mambo yote ya Sandra inashughulikiwa.
Na zaidi ya yote alisema nini kuhusu Sandra?
Aliniambia kuwa jeshi la polisi wanafanya hatua nzuri kupata Sandra na yule mtangazaji.
Madam Sif, jamani. Mimi nilidhani utaletea habari kwamba jeshi la polisi limempata Sandra. Wewe unasema kwamba wamepiga hatua kumtafuta Sandra. Haya, ni hatua gani hizo ambazo wamezipiga kufikia sasa ili kumpata Sandra akiwa bado yuko hai?
Nikwambie nini madam? Zainab alikuja akazua songo mbingo hapa, ikawa vurugu ya vuta nikuvute, mpaka mwishowe ilibidi apewe talaka yake.
Ah, kwa hiyo Zainab alidivorce na inspector?
Kwa hiyo ina maana nayokuambia umekuwa huniamini, si ndio? Unajua inspekta alikuja akamfumania red handed nyumbani kwake akiwa na mwanaume mwingine.
Ah, mfumanio alikuwa ni nani hasa?
Awe nani basi, na ni jamaa mwingine hivi ambaye anajiita Sila
Okay, yule karani wa lawyer.
haswa. Awe nani basi kama si yeye Sila, kwa sababu yule ndio mchovya chovya asali ya bwana inspekta. Lakini tuachane na hayo bana. Vipi leo umeniletea nini?
Ha, nikose nichekwe. Nani kama wewe SP? Hmm? Zawadi yako ndio hii.
Wow, kama umejua vile. Na ni tamu kweli kweli, hata si umeitoa wapi?
Tunajua tena mambo ya Uswahili. Huya wewe.
Acha nijiburudishe mwenyewe, maanake sikutarajia kabisa. Na utamu wake huu. Ngoja nikae hapa ndio niibukie kweli kweli yani. Nimeamini kweli unanimind kwa sababu ni long time ago toka tuwe pamoja kama hivi.
Sio shaka. Unajua kila kitu kina wakati wake.
Ni kweli. Yaani juisi nakwambia ni tamu kama ni kweli.
Yaani juisi hii.
Hey, wewe utajua ujui. Stupid, unajifanya mjanja. Leo umepata janja wewe. Okay. Kwa hiyo OB SAN31 ndio iliyohusika kumpoteza Sandra.
Hatua ya kwanza ni kuwa line za simu za Sandra inaonyesha kuwa wako katikati ya forest ya Kajitulizeni na boda ya Kajitulizeni na nchi jirani.
Madam Chief, acha nicheke. Kwani Madam Chief ulishindwa kumwambia kuwa SP ndiye mhusika mkuu?
Hayo yote nilimuelezea.
Na kama ulimuelezea, na mbona hapa ninaona anakuletea story za Abunuwasi? Hapo mimi naona hiyo ni creative story.
Sasa kama unajua hivyo, ni sawa.
Sawa haiwezi kuwa sawa kama sio sahihi madam. Na Inspector Biro na huyo huyo Sergeant Paul ni wamoja, na sioni kama Inspector anaweza kufunga SP hata kidogo sana.
Kama ni kweli ama si kweli, mi sijui. Mi bora nilifanya duty yangu.
Haya, usiposema hivyo utasema nini? Hiyo ni kana kwamba haikuhusu, na provided mshahara utaingia mwisho wa mwezi.
He, hapo hapo mzee Shindo. Usiwahi jaribu kuingilia personal issues zangu. Wewe ukikuwa balozi wa nchi, sikusema chochote.
Ehe, unaona? Hapo hapo nimelifinya jipu. Na ukweli unauma. Ni juzi tu tulipoteza mamilioni ya pesa huko huko maporomokoni. Bila shaka hata wewe unajua. Genge la wahalifu lilikuja, likavamia, likawapora wananchi mamilioni ya pesa. Hapa hapa mahali kwa kutembea dakika 15 kwa mguu.
Tuliwapigia maafisa wa polisi waje wasaidie angalabu. So walichukua masaa 4. Kwani sisi hatujazi gari mafuta? Ah, cheni mambo yenu na kutia msumari kidondani. Acha nikwambie nini Madam Chief. Sijaona hata leo hii aliyefunguliwa mashtaka kwa ajili ya tukio lililotokea kule kwetu Maporomokoni.
Yaani saa hizi watu hawajafika ofisini. Kwa nini ofisi iko peke yake? Sasa hapana, hii inawezekanaje sasa? Nasema jitokeze. Tupatane face to face nikuonyeshe mimi ni nani. SP, SP. Una nini SP? SP, ni mimi Inspector Biru. Halo, Sergeant Muna. Halo. Halo Sergeant Muna, mko wapi?
Niko hapa mtaa wa mabanda, kudumisha amani. Nilipokea simu yapata saa 1 asubuhi kutoka kwa Shindo iliyonukuu kuwa genge la wezi lilikuwa limevamia na kuvunja na kupora mali za wananchi.
Na katika operation hiyo umeenda na nani?
Imenibidi kwa haraka nimhusishe Sergeant Chacha na naandamana sasa tumeshika doria.
Okay. Na mmefaulu kuwashika wahusika?
Kwa sasa bado, ila natumai kuwa kufika muda mchache tutakuwa tumefaulu.
Okay, sawa sawa. Sawa sawa. Shit. Sergeant. Sergeant.
Ah, Martha, mbona uko hapa saa hizi? Unaenda wapi?
Nimetumwa dukani. Laiti ungekuwa hapa, Sandra angepotea.
Sikia Martha, Sandra hajapotea, atapatikana tu. Na ndio maana nimekuja niende kumleta.
Ah, kumbe Sandra hajapotea. Mbona Aunt Kanaza anasema Sandra amepotea?
Sawa sawa mama, lakini Sandra hakupotea.
Bali alipotezwa na atapatikana.
Jack, umeniletea nini?
Good girl. Guess sasa. Unadhani nimekuletea nini?
Sweet.
Wow. Kumbe wewe ni clever girl.